Anawalinganisha hawa waliomkubali kama watoto wadogo. Ni watu wazima, yes, lakini katika namna yao ya kufikiri na kutenda ni kama watoto wadogo. Watoto wadogo hawanaga tatizo, unamwambia fanya hivyo anafanya. Haulizi maswali mengi sana. Nikimuuliza chali fulani hapa, nikimwambia otesha mti kichwa chini miguu juu, ataotesha tu. Nasema askofu ameniambia, hana shida. Au alipoanza kueleza kuhusu Utatu Mtakatifu kwamba kuna Mungu mmoja, nafsi tatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sasa naongea nini huyu? Anaongea nini? Kuna chali ambaye hajaenda shule bado. Njoo. Njoo. Njoo dada. Huyo ambaye hajaenda shule. Ambaye hajaanza chekechea bado. Njoo. Kuna hela hapa, hutaki hela? Haya, njoo chukua basi. Njoo, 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 njoo. Nitafutie chali moja ambaye hajaenda shule mdogo dogo. Haya, njoo, njoo, njoo. Mpaka dada ndio siketi hapo. Njoo mama. Wewe hapo. Njoo tu. Wewe njoo tu, usijali. Kuna mwingine amekuja hapa ambaye hajaenda shule. Wewe umeshaenda shule. Sasa kadada, hujambo? Unaitwa nani? Hebu fanya ishara ya msalaba. Fanya ishara ya msalaba. Chukua mama. Njoo kadada. Njoo chukua. Asante. Japokuwa umechemsha lakini nimekupa tu. Umecheka tena. Najua huku ndani kuna wanawake.